Okay, it's another very interesting time tumekutana tena. Huu ni usiku. Leo tena tunaenda kuendelea na lesson zetu za Cubase 5 na basi kipindi cha leo tutaenda kuanza moja kwa moja jinsi ya kupiga mziki. Vipindi vya nyuma nilikuwa nimefundisha kipindi cha kufanya setup za plugin, lakini baada ya hapo nikafundisha jinsi ya kuload plugins mbalimbali. Ila baadaye nikaja kugundua kwamba baadhi yenu huenda mnaweza mkainstall plugins na mkashindwa kuziload. Kwa hiyo ikabidi nifanye kwanza mchakato wa kukiweka kile kipindi cha kuzitafuta plugins nyuma, baada ya hapo ndo niweke kile kipindi cha settings za plugins mbele. Na ikumbuke plugins za muziki ziko nyingi sana, unaweza ukaenda kwenye YouTube ukatafuta plugin. Plugins ziko nyingi sana. Kwa mfano huwa kuna plugin ambayo mimi siko nayo lakini huwa ipo, wengi wanatumia, inaitwa Expand 2. Mimi huwa sinayo. Okay. Yeah, I don't know, nadhani ya kulipia na yeah, ni hivyo. Inaitwa Expand 2 free download. Unaona Expand 2 free VST plugin download. Expand 2 na plugin nyingine nyingi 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 nyingi. Okay. So I will go for my own time to find this Expand, but nimeifahamu kwa sababu kuna maeneo mbalimbali ambayo nilikuwa nafuatilia wanapiga mziki wanatumia Expand. So ni miongoni mwa plugin ambayo wanaipenda producer mbalimbali ambao wanafuatia fuatia huko YouTube. So for today nitakuwa niko na Cubase yangu hapa, na for the today's lesson tutataka tujifunze moja kwa moja. Tumejifunza aina za muziki na vitu vingi. Sasa leo nitataka turekodi vyombo. Turekodi vyombo hapa na tuone setting mbalimbali ambazo zinakuwa zinatakiwa katika vyombo tulivyorekodi, na nini ambacho mwisho yote tunaweza kuja kutokea nacho hapa kabla hatujaweka effect za aina yoyote. Vyombo tulivyorekodi vinakuwa vinaonekanaje? Sasa tukienda hapa Alt K, utabonyeza Alt K. I don't know what's wrong. Okay. Kumbe kilikuwa kimeshuka hapa chini. So baada ya hapa tutakachofanya ni kwamba tutakuwa tunapiga chombo, lakini baada ya kupiga chombo hatupigi mpaka mziki unakoishia. Chombo tunapiga kwa vipande. Baada ya kupiga kile kipande tuna duplicate. Kwa hapa tunayo hii ni Purity, nasoma hapo Purity, na wewe unaweza ukachagua. Kwa mfano kama hapa metronome imewashwa, unaona, ukitoa hiyo ukiplay hapa inakuwa kijani, play unakuta hamna kitu. So tutawasha metronome kama director wetu wa mziki tunapokuwa tunaupiga, na baada ya hapo unaweza ukaona katika kupiga kwetu kote tunafuata hii metronome jinsi ambavyo itakuwa inaenda kama hivyo. Yeah. So metronome is our director, inakuwa ina direct kwamba wapi kianguke nini. Na nilikwambia kwamba tutafanya mazoezi na wimbo wa jina lake Emmanuel Hosana. Jina lake Emmanuel Hosana. Baada hapo jina lake Emmanuel Hosana. So it's one katika progression 1 4 1 5 1 4 5 1. So kama unajua mziki, nadhani pia progression utakuwa unajua progression nini. Sasa tunachokifanya hapa ni kwamba kama nilivyokuambia, Kwamba kuna mwingine hataanza na hata kupiga. Sasa mimi ni tayari nimeshazoea kuanguka kidogo na metronome, hata kama sio kwa uzoefu mkubwa. Kama hapa nilikuwa nimepiga bila kubonyeza rekodi, ila nikishamaliza kupiga na bonyeza shift na kaalama kanyota, ambako haka nimekwambia kama kwenye keyboard yako, I don't know, can I show you? Okay. I think unaweza kuona hii keyboard hapa. Hizi ni namba, kuna kalama kanyota hapa juu. So I don't know how can I show you ili uweze kuiona vizuri. Unaona hii keyboard kuna haka hapa, haka nakaona haka ni kalama ambako tunatumia kurekodi, ni shortcut ya kurekodi. So utabonyeza shift na hako ukiwa umeshapiga chombo chako. Baada ya hapo, na kama hichi kinanda mimi nimepiga, lakini I will not prefer teaching you starting playing the piano. Sitataka sana kuanza kuwafundisha kuplay piano kwa sababu inaweza ikawaletea changamoto baadhi yenu jaribu kuanza kuplay kwa piano. So nitapenda tufundishane tu kwa kuanza kuplay drum. Nikiweka hivi maana yake nimemute, so hichi chombo kitalia. Hii purity ni set drum. Ukifungua hapo utakuta iko kwenye drum, you will be missing. Hii ni C1, even I think it's here. Yeah. Sasa of course wimbo wenyewe ni simple, jina lake Emmanuel, so ni simple, hauna complication nyingi kihivyo. Yeah, hii ni kick. So utakachofanya utakuwa na rekodi hii kick, utaplay, utarekodi. And pia mifumo ya hapa ni ile ile kwamba unaweza ukarekodi ukiwa unapiga au unaweza ukapiga alafu ukaja kubonyeza hiyo shift na kale ka star, kwa maana kwamba mwingine anaweza kafanya hivi. So simple like that. Kwa mziki huu I will not use complicated sijui manani. Hizi rangi tunaweka tu kwa ajili ya kutofautisha chombo kimoja na kingine na simplicity, yani ya kujua. Tutaenda kuona pia rangi jinsi ambavyo zinatumika maeneo mbalimbali, lakini hapa rangi hizi unaweza ukawasha hapa au ukazima. So ukizima zinatoka, ukiwasha zinakuwepo hapo, lakini huwa tunawasha kwa sababu zina kazi yake. Sasa baada ya kupiga tu chombo hivi, tumeshakipiga hivi au tumepiga tukurekodi, tumebonyeza shift, kimetokea hivi. Kitendo cha kwanza kabisa kinachofanyika, tunatakiwa kwenda kuquantize vyombo. Kuquantize maana yake ni, ngoja tufungue hapa ndani. Tukifungua hapa ndani okay, sorry. Tumefunguaje? Tume double click au ukiwa umekichagua chombo, unaona ukikigusa hivi kinakuwa kina mistari miekundu pembeni. Hapo unabonyeza enter. Ukimaliza kuedit pia unabonyeza enter. Enter hii hapa inakifungua, enter ya pili inakifunga, au una double click kufungua, lakini kufunga lazima ubonyeze wapi? Enter. So mimi nabonyeza enter na kifungua. Nikishakifungua hichi chombo humu ndani, Okay, hii nani hapa chini sasa hivi siitumii, so nitaitoa tu sababu ya screen yangu ilivyo hapa. Unaona hapa napandisha tu hivi, just tuna scroll mouse. Sasa angalia hivi hizi ngoma kwa makini. Hizi ngoma zilitakiwa zianguke kwenye mstari huu na huu hapa na huu, lakini ukiangalia vizuri utaona kama vile zimetoka nje kidogo ya mstari. Ziangalia vizuri hizo ngoma, utakuta zimetoka nje kidogo ya mstari. Sasa maana ya kuquantize ni kuileta hii ngoma au kukileta hichi chombo kwenye mstari kiliotakiwa. Hapa nitabonyeza Control A, yani kuchagua vyote, kuchagua ngoma zote. Halafu nitabonyeza herufi Q. Control A herufi Q. Nikishamaliza Control A nabonyeza herufi Q. Kwa hiyo vikichaguliwa vinakuwa vina nyeusi. Baada hapo nitabonyeza Q. Q italeta hivi.
So baada ya hapo nakuta ngoma zangu zote ziko kwenye mstari. Nikibonyeza control Z maana yake ni kurudisha nyuma. Control Z, control Z, control na Z una undo. Tukiplay kwa mfano zitakuwa zinalia. Unaweza ukadhani ni kama vile I don't know. Okay. Unaweza ukadhani kama vile ziko kwenye mstari. And I think program yangu haina uwezo mzuri wa kurekodi internal audio, lakini utatakiwa kuquantize hivi ili uweze kufika pale. Sasa hii imeenda nje, maana itakiwa iwe hapo kulingana na upigaji tuliyotaka sisi kupiga. But kick au chombo chochote kile utakipanga sawa na feeling za muziki. Yaani tukiweka hivi kiki, sio wewe kila muziki utapiga kiki. Kiki zinatofautiana kulingana na nature ya wimbo. So you need to feel a song. Unatakiwa kuhisi muziki wako kwamba muziki wangu mimi unataka nipige vipi. Sio tunapiga tu ki, ki, kila muziki kila wimbo ki, ki. You not be creative. You need to be creative. A producer ni kama mtu ambaye anakuwa anakaangiza vitu fulani, so lazima awe creative. Sasa hiyo ni kick, tunaweza kuduplicate ili tuweze kupata ngoma nyingine. Lakini kitu cha kwanza nimesema ukishapiga chombo na quantize. Kitu cha pili, kwanza kwenye kuquantize hapa hapa kuna kitu kinaitwa quantize number ambayo ni hapa. Hii hapa juu hii. Sasa hii quantize number inagawa mistari. Unaona hii mistari inayotokea huko kwenye kioo hiki? Hii inatokea hapa. Kwa mfano tukiweka 1 ya 16. Sasa ngoja. Yaani kwa mfano pale unaweza usione vizuri. Ngoja tuweke 1 ya 8. Angalia vizuri hii mistari. 1 ya 8 unaona inavyoonekana? Ngoja tuweke 1 ya 4. Unaona 1 ya 4 kuna mstari huu, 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 huu. Ngoja tuweke 1 ya 2. Unaona? 1 ya 2 mbakie ile mistari ya kick tu. Zima kick. Unapoweka 1 ya 4 maana yake mistari inajigawa tena nusu nusu. Unapoweka 1 ya 8 inajigawa tena nusu nusu. Unapoweka 1 ya 16 inajigawa tena nusu nusu. Unapoweka 1 ya 32 inajigawa tena nusu nusu. Kwa hiyo kuna maeneo wanatumia 1 ya 8 kama haya maeneo ya kick, lakini pia kuna maeneo wanatumia 1 ya 16 au 1 ya 32 kutegemea na chombo chako. Kama chombo umekipiga, yani viko vimepigwa vingi sana, basi utatumia hata 1 ya 32 kwa sababu hivyo vyombo vitakuwa viko karibu karibu na bado vyote vinatakiwa viwe in line, yani viwe katika interval kutoka kwenye chombo kimoja kwenda kwenye chombo kingine, vinatakiwa vyote viwe katika mstari. Sasa tumejifunza kuhusiana na namba ya kuquantize. Hii namba ni ya muhimu sana kwa sababu ukikosea namba kuquantize, hivi vitu vitakuwa vinasikika viko nje ya muziki. Sasa jambo la pili ambalo ni la muhimu sana katika kupiga mziki hapa au kurekodi mziki hapa ni eneo la kukata. Kukata maana yake nini? Ngoma kama hii hapa hii hautapiga mpaka mziki uje uishe, kwa sababu kama hapa ukipangalia hapa, tukienda kwa kwenye sekunde, hii ni sekunde ngapi? 15. Imagine mziki una dakika 20, mziki una dakika 10, mziki una dakika 5. So uweze ukapiga ki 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 mpaka mziki unaisha. Unachofanya unapiga kipande kidogo. Baada hapo kile kipande kidogo unakikata, kile kipande kinakuwa kinajirudia, yani unakiduplicate, kinajirudia, kinajirudia, kinajirudia. Sasa katika kupiga hivyo unatakiwa uzingatie sana eneo la kukata. Kwanza, jambo la kwanza la kuzingatia eneo la kukata, ngoja tu minimize project hivi. Jambo la kwanza la kuzingatia eneo la kukata ni hiki kidude hapa kiwe kimewashwa, hiki kiwe kina blue hivi, kinaitwa snap on or off. Hichi inabidi kiwe kimewashwa, kiwe hivi, hapo ndo kinakuwa kimewashwa, sawa. Lakini eneo la pili linalohusiana kukata ni hili hapa, limeandikwa bars, yani unakata kwenye bars, kwenye beat au kwenye use quantize. Maana yake ni nini? Kwa mfano sasa hivi hapa tuko kwenye eneo la bars. Tunapokuwa kwenye bars, hiki kimkasi kinaruhusu kukata kwenye hii mistari mieusi tu, unaona? Akianguki popote hicho, kinaangukia maeneo maalum. Kwa hiyo kwa mfano ukianguka hapo, huu ni ufutio, utafuta kile cha mwanzoni, unaona? Mkasi wako tena lese unaweza ukaenda ukakata anywhere popote pale, hata hapa, and then baada ya hapo Jambo la msingi tu ni kuhakikisha kwamba ukishakata hivyo, umekata huku na huku, unaenda unabonyeza Control D, una duplicate. So hapo unaweza ukaduplicate mpaka saa, masaa mawili unavyotaka wewe. Kwa hiyo inakuwa, sikiliza huo mpangilio wa biti, utaona kwamba hata pale tulipokata mtu anaposikiliza hawezi kujua kuwa pamekatwa. Kwa sababu gani? Program zimekuwa programmed hivyo. Sasa this is kick. Hii ni kick. Ya, hii ni kick. Tena kujifunza baadaye jinsi ya kuweka effect na vitu kama hivyo. So hiyo ni kick. Baada ya kick, huwa unaweza ukapiga drum mbalimbali ambazo wewe utakuwa interested. You can name this, unaweza ukai double click pale ukaandika jina kick ili kuweza kurahisisha editing za baadaye. Baada ya kick unaweza ukapiga ngoma mbalimbali ikiwemo kama hii hapa, this is snare. So kulingana na feeling ya muziki wako. Jina lake. Okay, so shift star. Unaweza kuona hapa mwanzoni nilikosea. So anyway, simply ni kwamba unaweza kuona sasa ni kama mbona umekata kabla huja quantize. Nimekata kwa sababu lengo langu nataka kwanza nikate hapo afu ndo nije ni quantize. Yaani kuquantize na kukata ukitangulia chochote kile hamna shida, ila kwa sababu mimi najua kwamba mwanzoni pale nilifanyaje, nilikosea. Kwa sasa hata nikiquantize pale lazima patakuwa pana makosa. Kwa hiyo inabidi kwanza nikate ili niwe na eneo ambalo nakuwa nimepatia. Control A nita quantize. Jina lake Emmanuel, Hosanna. Jina lake Emmanuel, Hosanna, hiyo jina lake. Okay. So nitakata, nakata pale pale kwa ajili ya kurahisisha tu kuduplicate. Hapo na select. Si umeona nilivyo select eti, kwani control Z. Nimefanya hivi. Na hapo unaweza ukafanya kwa chochote kile. Na hapo nilikuwa nina hiyo kasoro hii ukifanya hivi una mute. So hiyo hivi. Na duplicate hivi, control D. Kwa hiyo tayari inakuwa sasa baada hii ngoma inaitwa snare. Baada ya kupiga snare, kama nilivyokuambia kwamba ngoma unaweza ukazipiga nyingi kwa kadri uwezavyo, na ngoma ndio zinazotengeneza ladha ya muziki kwa namna moja au nyingine. So hii hapo utasema snare. Baada ya hapo utapiga ngoma za namna mbalimbali kama hizi hapa ni hi-hat. Muziki is just creation, so unatakiwa wewe kuwaza. Kumbuka mimi hapa nakufundisha tu vitu vya kuzingatia. Nakufundisha vitu vya kuzingatia. Hapa ngoja kwanza nione.
Okay. Yeah. So quantize ndani. Yeah. Jina lake Emmanueli, Emmanueli, Hosana, jina lake Emmanueli, Hosana, jina lake. Kata pale na kata hivi vipande vifupi vifupi, kwa sababu hata wewe unavyokuwa unaanza utakuwa hujazoea. Kwa hiyo nikikuelekeza kwa vipande virefu utapata shida. Nikikuelekeza kwa vipande virefu utapata shida. Control na quantize. Sha quantize narudi hapa hapa nje. Sio na shida kwa sababu ni kama hizi ngoma zilikuwa mbili mbili sasa. Kwani kama kuna sehemu kuna makosa ambayo yana mbona kama kuna sehemu kuna makosa ambayo yananifanya nijue ladha ya muziki. Unajua kuna sehemu nyingine unaweza kukosea kupiga afu kugundua kumbe vitu vikijipanga hivi vinaweza vikawa. Unaona? Hapo unaweza ka duplicate hivyo. Hapa ngoja tuone kwa hiyo haijakaa sawa. Z Yaani hapa lengo letu linakuwa ni vitu viwe vina mfanano fulani. Kwa mfano chiri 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 chiri. Sasa hapa inabidi isogeze hii nota. Ngoja tuone kwanza hapa. Sasa kwa sababu hii nayo inanikera na mimi nina mambo yangu, ngoja mimi nisogeze hapa hii tumalizane, sababu hapa ndio ilipokuwa, ndio ilikuwa target yangu ya kupiga. Hayo mengine yalikuwa makosa. Hapa nakata pale pale. Sikikaje? Sasa hizi ni hi-hats. Hapa haikuwepo hapa, hapa imeruka gap, ndio maana hapa nitakata hapa, duplicate. Sasa okay, nadhani baada ya hapo twende sasa kwenye one pad yetu, sababu hii ni one pad ambayo hapa sifanyi effect zozote kwa sababu kipindi cha effect nataka kiwe kipindi kinajitegemea. Twende kwenye one pad hii hapa, Purity ni one pad. Ah, ni kinanda. Okay, so before recording kinanda nirekodi kwanza GM normal one pad hapa. Okay, ngoja jina lake hapa tume transpose ngapi? Transpose kwa -3. Manueli Hosana jina lake. Sawa, so tutapiga one pad yetu. Nataka tuanze hapa.
Nimekosea. Jina lake Emmanuel, Hosana. Jina lake Emmanuel, Hosana. Jina lake. Okay. So for that quantize hivyo. Maana hapo unapiga zote hizi, huku ni za juu, hizi huku ni bass. Baadaye tutaenda kufanya mixing, so usihofu kuhusiana na hiyo bass. Tufanya mixing, mimi naishia hapo. Ngoja nipige hiyo moja tu duplicate. Jina lake Emmanuel, Hosana, jina lake, jina lake, jina lake, jina lake, Mungu pamoja nasi, Emmanuel, jina lake, jina lake, Mungu pamoja nasi, jina, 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 jina. Sasa baada ya hapo, okay, hii group agent 1 mimi huwa situmii, kwa nilikuwa nawafundishia tu remove track. Hypersonic huwa natumia nini? Sub bass. Piga bass, sub bass. But tuende kwenye midi modifier. But bass nitapiga baadaye kidogo. Tuone kwanza hii legacy. You see? So hii ni solo. Unajua nashangaa kwa nini nafanya hivi? Mbona kama vile kinanda kinibariki. Unajua kilolo latency driver au mimi leo ndo sina wingu. Unajua bana, hapa mpiga nani mwenyewe, mpiga piano mwenyewe ni wa kuungaunga. Ya kwanza. Ngoja kwanza hapa. Na kitu ambacho nilikuwa nataka nikuelekeze ni hayo mambo ya quantize, kukatakata au kuduplicate. Ngoja kwanza nione negative 12.
Tuone piano. The EP piano from Kontakt. Galaxy EP. I remember this piano from my teacher. Sasa hapa ukitaka kuigeuza iwe anyway, but nilikuwa nashangaa kwa nini zote zimekataa. Okay. Lakini nia yangu ilikuwa ni kwanza nane quantize imekubali. Ni kuexpand vinavuta. Okay.
Nashukuru. Kwa hiyo hii ni piano, piga piano. Baada ya hapo hapa hypersonic. I don't know kwa nini haisikiki. Okay, ngoja niweke effect moja kwenye mixer pale. Niweke maximizer. Tutaenda kuelekezana wakati wa mbele. Hizi effect naenda kwenye dynamics, alafu more plugin maximizer. Hii ni ya Cubase humu ndani. So hii nani? Hypersonic. Kwa nini haisikiki? Hapa kuna mtu, punguza volume ya monitor yangu hapa, kwa nikawa napata shida. Hivi vyombo bwana vinasikika juu sana. Hapa napunguzia sauti hapa. Twende hapa, nataka bass isikike. 1 ya 8. Okay.
Hichi kipindi bwana kitakuwa kirefu sana, but nataka niwafundishe kitu kimoja. Ngoja. Ngoja tuone. Okay. Sijua ni kwa kiwango gani kwa iko precise. Hebu tuunganishe kwani zote mbili. Nagusa kale, naunganisha vile. Ngoja tuone kwani. Hapa kwa unaweza kupiga bass live, piga. Sisi ni wale waoteaji, tunapigaga bass kwa staili kama hii hapa. Bass ya live ni tofauti kabisa na hii. Bass ya live inasikika vizuri sana. Bass ya live inasikika vizuri sana. So kama tunaweza kuipiga mahali. So mimi nipo anzia mzunguko ni okay, man. Hapa mimi nakata hapa. Sasa ndo mzunguko wangu ulipoanzia. Bass yenyewe inavyosikika sikika sielewelewi yote. Kwa hiyo kwanza niongeze EQ hapa.
EQ, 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 EQ. Low band stereo. Hizi EQ bwana hizi. Tuone kwanza hii. Tuongeze kwanza EQ hapa tu. Hizi EQ nyingine zinaweza zikaload mpaka zikakufungia Cubase yenyewe. Low frequency, low mid. Kwa hiyo kiwasha kizima, kiwasha. Sasa mimi bwana kupiga live sijui sana, so kutaka vile na otea otea hivi sishangae sana. Anzie kwanza hapo. Hapa. Rekodi hapo.
Na rekodi sasa hapo. Unaweza kuona kuna vitu hapo vimekosewa. Z. Hapa bisha hiyo hapo. Mbona hii kama vile sijaelewa hapa inavolia. Kwa niweke simu hapa, ina makosa kulia hapo. Nimekosea kufuta pale. Naweza control Z na narudi. Jina lake ya transpose itakuwa hapa. Vyombo leo nashangaa vinasikika chini sana, shindwa kuelewa hata. Okay, tuone Okay. So I'll be finalizing with this. After that you can add more instrument as you want. Unaweza kuongeza instrument nyingi mwenyewe kadri unavyoweza. Unaweza ukaongeza mwenyewe kadri unavyoweza. You see, muda wangu hauniruhusu kuendelea kufundisha hii nini, the same thing. So sometime inatokea hivi kwa sababu ya low experience on tuning piano. Around this. So hivi ni baadhi ya vyombo. Can add more. So what I can say ni kwamba kama utatengeneza project yako and then itakuwa na makosa, unaweza ukanitumia nikakusaidia kurekebisha makosa na nikakwambia makosa yako wapi. But kifupi hicho ndo tunacho kurekodi kilivyo. Baada ya hapo tutaenda kuona jinsi ambavyo unaweza ukaweka effects mbalimbali. So tutaenda kuona jinsi ambavyo unaweza ukaweka effects mbalimbali katika kwanza hivi vyombo. Baada ya hapo tukishaenda kuona effects za vyombo, tutaenda kwenye kurekodi vocal na kuweka effect kwenye vocal, japo microphone yangu mimi hapa haiko vizuri sana.
So naweza nikasema kwamba tutaenda kuona jinsi ya kuweka effect kwenye vyombo. Let me save project yangu hapa. Tutakuona jinsi ya kuweka effect kwenye vyombo. Tunaweza kaita mixing and mastering ya beat kuhakikisha ngoma zinasikika. Nilikuwa nashangaa kwa nini sub bass inalia hivi, kumbe sio sub bass. Money.
So for today, share hapa. Yeah, share.